Na cheat, unaona?
Mpenzi wako anakupenda alafu namdanganya bro.
Hapana,
Mbona
Simu
my dear, my
unamdanganya bro?
yangu si umeona kuna kitu umepata kwa simu
baby, my baby.
Bro,
yangu?
Tulia, tulia, calm
hata kumshika na unamcheat bro.
Kuna kitu hapana,
down.
Acha kumshika na
Hapana, siwezi
unanicheat.
unamcheat bro.
mcheat.
No, ana cheat.
Eh?
Ah, ah, baby.
Ama ni vile umemzalisha watoto wawili sasa umeona amechapa
Ama ni venye ati
Hapana.
bro.
na niko na ball.
Eh?
Ah,
Ni ukweli uko na ball?
Hey, hii na flash.
Eh bana fresh, mambo vipi? Mimi najulikana kama Brighton Thee PL na kama kwa tunaenda kufanya ile show yetu ya couple loyalty test. Nakwambia nimefika mtaa fulani najulikana kama Maziwa. Nadai kusikiza kama wasee wanapeana maziwa ama ni kudanganyana kwa mapenzi au sio? Nilikwambia kama unadanganya kwa mapenzi wewe ukiniona ingia kwa choo au sio? Anyway, let's go. Yo bro, inakuaje?
iko fiti.
Mimi najulikana kama Brighton Thee PL. Wewe unajulikanaje bro?
Nami naitwa Otoyo the DJ.
Unajulikana kama Otoyo the DJ.
Yeah.
Unakwanga DJ bro?
Nakwanga DJ.
Ehe.
Ukinikuta kwa mtandao huko, baya Otoyo the DJ.
Ehe. Okay, ni aje mwanadada?
Fiti sana.
Wewe unajulikanaje?
Najulika kama Eunice.
Unajulikana kama Eunice.
Yes.
Lakini nikuulize bro, naona nyinyi ni ma couples ama nyinyi ni mabeshte bro?
Sisi ni watu wenye tumeoana bana.
Nyinyi ni wapenzi yani.
Yeah.
Like ni ukweli jamaa anasema ukweli ama kuna vile anadanganya chini ya maji kidogo eh?
Ako tu hivi hivi tu.
Ako tu hivi hivi.
Atokelezei.
Like hauko sure kama ni mpenzi wako.
Uko sure ni mpenzi wangu ama ananicheat?
Mhm. Hey. Like mbona unasema, mbona unafikiria kama anaweza kuwa na kucheat?
Venye sijamwamini poa.
Hujamwamini poa. Like bro, nasikia mpenzi wako anasema kuna vile hajiamini poa kama we ni mpenzi wake ama kuna vile unamdanganya kidogo chini ya maji eh?
Kwa watu wenye wameoana, mimi namuamini.
Mhm.
Kama yeye aniamini, inamaanisha anafaa kutoka kwa ndoa.
Unamwamini ehe. Nikuulize mwanadada, ukipata kama na cheat labda utafanyaje? Utatoka kwa ndoa ama utaendelea kuishi kwa hiyo ndoa?
Siwezi toka cause nampenda.
Unampenda, kitu haiko ni trust.
Trust ndio hakuna.
Ndoa haiko. Like bro, nikuulize kwa mapenzi yenu umeweza kudate for long?
Tumedate kwa muda kama miaka 5 hivi.
Mhm.
Yeah, na tuko pamoja.
Mm.
Yeah.
Ni kweli jamaa anasema umedate for 5 good years ama kuna vile anaongeza kidogo yani?
Hajaongeza tu, ako tu hapo hivyo.
5 good years.
5 years.
Bro, mko na watoto ama bado?
Watoto tuko na wao wawili na watatu tunatarajia ako kwa tumbo.
Mhm. Mnatarajia kwa tumbo.
Yeah. Ako,
Eh, kweli. Like mwanadada, unajua jamaa amesema like umedate for 5 good years na mko na watoto wawili. So like mbona usimtrust na mko na hadi mshazaa?
Najua tu mambo ya mapenzi lazima kukuwe na doubt kidogo.
Mhm.
Lakini nitamtrust tu baadaye tukikaa.
Baadaye trust inakuja pole pole, haikuji once bro, si ndio?
Pole pole. Yeah.
Nafikiria trust ilikuja wakati tulianza kudate.
Mm.
Hapo ndio trust iliingia, lakini hiyo ya baadaye sielewi.
Mm. Mm. Hadi umeanza kufikiria kuna vile kuna
Hapo hii ya baadaye sielewi, labda ya mwenyewe aelezee ya baadaye ni gani hiyo.
Mhm. Hiyo ya baadaye ni gani mwanadada?
Hiyo ni yangu kikwangu tu yenye iko kwa roho tu.
Mm. Yaani umeamua kufungua tu moyo useme like kuna vile trust haiko complete.
Kuna yani hata yeye amejua sijamwamini.
Okay bro, nikuulize kwa mapenzi yenu umepitia changamoto gani? Mhm.
Changamoto kwa ndoa ni nyingi, lakini ile yenye naweza sema kwa mrembo wangu hapa namrembesha, lakini ninahofia maisha yangu kwa sababu ninamrembesha pale nakuta nakatiwa na watu, so ninaona maisha yangu, ninaona ni kama nimetatizwa kwa maisha yangu.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mm. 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 Eh, like ukimuona na jamaa fulani tuseme hata ni kama ni best yako, kuna vile unasikia ah, hapana hii mchezo sitaki.
Yeah. Hata ni kama ni best yangu naona kama ananigeuzia bana.
Mm.
Yeah.
Like uamini best yako hiyo.
Siamini best yangu, hata yeye mwenyewe nilimwambia hata kama ni cousin yake akae tu mbali naye.
Eh. Eh. Eh.
Yeah.
Like tuseme wewe ni yule msee ako jealous vibaya sana hutaki mchezo na mapenzi.
Jealous nayo niko nayo, si kuficha.
Eh. Mhm.
Hiyo nayo niko nayo, ni ile tu nilimwambia keep distance na mwanaume, hata kama ni ndugu yake akae tu mbali, hata kama ni ndugu yake.
Eh. Eh, hadi ndugu yake muamini bro. As long as ni of opposite gender, hakuna kitu kama kutrustiana.
Yeah, bora tu tuko kwa ndoa kwa miaka 5, wacha tuendelee na hiyo ngine yenye imebaki.
Ehe. Mm.
Yeah.
Lakini nikuulize wewe, kwa mapenzi yenu umepitia changamoto gani?
Changamoto inakuanga tu mingi kawaida kwa ndoa, hata kuanzia kwa lava hivi.
Mhm. Mm. Mm. Una feel yani like changamoto ni kadhaa vibaya sana.
So ni mingi sana.
Okay, like bro nikuulize simu yako ni yako ama kuna vile mnashare simu yani?
Chenye naamini simu mwenyewe nimenunua na nikamnunulia yake, so niko na yangu na lakini ya kwake ni yetu.
Mhm. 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 Bro. Simu ya kwake ni yenu bro.
Ya kwake ni yetu, lakini ya kwangu ni yangu.
Ehe. Like Like unajaribu kusema simu yako hakuna vile anaweza ishika, angalie angalie.
Ah, yangu nilijinunulia mwenyewe na yake nikamnunulia. Sasa yake ni yetu na yangu ni yangu.
Yake ni yenu. Hey bro, hey.
Ndio.
Nikuulize mwanadada, unafeelaje wakati jamaa wako anasema simu yake ni yake na yako ni yenu?
Hata hivyo ukitaka maisha poa, kila mtu akae na simu yake.
Akae na simu yake.
Yeah.
Hey, hadi wewe umesema hivyo yani.
Yeah, inakuanga hivyo.
Ehe.
Cause unaweza shika simu ya mtu, pata na mapressure. Kila mtu na simu yake.
Hutaki mchezo wa kuanza kufikua na stress like eh?
Sitaki.
Hautaki.
Cause naweza shika simu yake nipate ma message hivi, nianze kuumika.
Na vile umesema una mdoubt yani.
Lakini yake akitaka, yangu anaweza shika akitaka.
Like bro, what if niseme leo nataka tuangalie simu yako, tupitie kwa messages, WhatsApp, Instagram, Twitter, everywhere penye tunaweza pata sensitive messages, unaonaje, unaweza kubali?
Ah, mimi kitu naamini, tunaaminiana na mrembo wangu.
Naam.
Na vile tunaaminiana, sasa cha kimsingi niseme ni kuwa tuangalie yake, ya kwangu wacha tu ibaki.
Nikuulize mwanadada, unasikiaje vile mwanaume wako anasema like tuangalie simu yako peke yako tusiangalie yake?
Akitaka tu anaweza angalia, unajua ni mpenzi wangu, lakini yangu anaweza shika, apate chochote, ni sawa.
Yake ni. Like unafilaje vile anasema?
Atavumilia.
Unajua amesema yako ndo tunaweza angalia, yake hataki tuangalie yani.
Itakuwa itabidi kila mtu akichukua yangu na mimi nachukua yake.
Bro, amesema like tukichukua simu yake lazima tuangalie pia yako. Unaonaje bro?
Lakini ya kwangu nilinunua mwenyewe. Ya kwake ndio maana nikasema ya kwake nilimnunulia mimi. Sasa ya kwake ni yetu, tuangalie ya sasa yetu. Yeah.
Bro, mbona unaongea kama kuna kitu fulani unafikiria pale chini ya maji unadanganya yani, eh?
Sijafikiria, tunaaminiana.
Ehe.
Na ukweli ni kuwa tunaaminiana. Hakuna kitu chini ya maji. Wacha tu tuangalie ya kwake.
Lakini unajua bro, ukianza kusema hivyo hadi mimi mwenyewe naanza kufikiria labda kuna vile unamdanganya kwa mapenzi. Ni aje mwanadada unafeel aje akianza kukatalia simu yake?
Hapa kuna kitu anaficha ficha hivi.
Kuna kitu anaficha, si ndio?
Na kuna kitu anaficha.
Na unasikia bro amesema kuna vile anakudoubt, yani hakuna trust completely. So
Mimi mwenyewe ndiye ninamdoubt juu nikiona tu akiwa na mtu naona yenyewe ameenda. Sasa sitaki aende, nataka kumsikilia, ndio nasema wacha tuangalie ya kwake. Yeah.
So for us to end that thing bro, like tunafaa kufanya sim swap, eh? Umpe simu yako, akupe yako, tuangalie kila kitu pale, tuangalie kwa messages, WhatsApp, everywhere bro, tuone kama na watu ana cheat.
Simu. Ya kwangu nikampatie.
Eh, unampa yako na yeye anakupa yako. Unaonaje ukifanya hivyo? Uko na simu yako hapo?
Tu refresh.
Naomba itoe mwanadada.
Yangu iko hapa. Flex.
Bro, pia wewe simu yako iko wapi bro?
Simu niko nayo na iko kwa mfuko.
Iko kwa mfuko. Naomba itoe bro.
Si ya kwangu nilisema ni ya kwangu.
Lakini sikatai bro, lakini wajua tunafaa kuangalia simu zote. Naomba uache kudelete. Eh, alikuwa anaanza kudelete. Unaona vile ameingia WhatsApp mbio mbio bro.
Ndio nasema.
Yaani ameanza kuchangamkia moja kwa moja. Kuna vitu ambavyo unafanyanga na unadai kutoa zote.
Nilikuwa nataka kufuta futa lakini si yake ako nayo, atoe yake.
Ehe. Like unadai ku delete nini before tuanze kuingia ndani?
Nilikuwa na delete tu message zingine asipate cause hata yake anionyeshangi.
Gani hizo?
Ndio maana namshuku.
Like nikuulize mwanadada, wewe unamcheza ama kunaendaje yani?
Siwezi mcheza.
Huwezi mcheza. Lakini message gani ulikuwa unadai ku delete?
Kuna message tu nilikuwa nataka kufuta hapa.
Naomba usi delete kwa sasa.
Sija delete yake.
Bro, naomba unisaidie simu yako. Shika ya mpenzi wako hivi nikwambie.
Hii ni yetu sasa.
Hii ni yenu, hii ni ya familia. So tunafaa kuangalia zote.
Tuangalie basi.
Naomba utoe yako pia bro.
Oh, yangu acha nitoe.
Naomba umtoe, utoe alafu mpe simu pale.
Nikampe.
Mpe simu yako. So nikuulize, okay, acha niingie hapa katikati. Like nikuulize, before tuanze acha mwingine asifungue simu ya mwingine. Before tuanze kufanya hii process, kuna kitu tunasemanga confession bro. Like kama unajua una cheat unafaa kuconfess, tusiendelee kuangalia like wewe una cheat, eh? Before tuanze kuangalia ndani. Kama una cheat unafaa kuconfess ndo tusiingie ndani. Unajua ukipata kama una cheat, najua mpenzi wako ataleta noma, au sio bro?
Ni hivyo lakini mimi najua kuwa simchiti mpenzi wangu. Namwamini tu. Ya, tunaaminiana.
Like uko loyal vibaya sana.
Ya.
Okay, nikuulize mwanadada, like wewe unajiamini ucheat, uko loyal kwa mapenzi ama unadanganya uconfess?
Najua anachitiwa cause simu yake huwa ameweka ma password kila mahali.
Wewe unaona na kucheat?
Ananicheat.
Wewe au mcheat?
Siwezi mcheat.
Like tukipata kitu mbaya hapo kwa simu yako kama unamcheat utafanyaje mwanadada?
Mkipata kama anamcheat,
Wewe.
Aende kwao.
Aende kwao. Na bro tukipata wewe una cheat ufanyaje bro? Ndio wewe umesema aende kwao.
Sisi tunaaminiana, siwezi mchiti. Hiyo ndio kitu najua.
Yeye aende kwao lakini wewe mnaaminiana.
Ndio.
Eh bro, mbona unaongea hadi na kushuku bro?
Ah, huwezi nisuku mimi.
Yeah?
Najiamini. Yeah.
So wanasemanga ladies first. So tunafaa kuanza na simu yako, sio?
Ladies first.
Sawa.
Sasa naomba usonge karibu hivi tufungulie simu yako. Naomba unifungulie simu yako. Okay. Sasa nataka tuanze na kitu fulani anajulikana kama call log. Umemsave kwanza before tuanze kuingia ndani sana?
Jina yake tu Otoyo.
Umemsave kama Otoyo.
Yes.
Bro, umeseviwa kwa jina lako bro?
Ndio nakwambia kuwa kuna tatanishi hapo sasa.
Unajua mimi najuanga mpenzi akiseviwa kama ni mpenzi wako unafaa kumsave like hubby, love, majina tamu tamu bro.
Kama mimi nimemsave my dear. Yeah.
Lakini ameamua kusave Otoyo.
Jina lenyewe sasa.
Mbona uliamua kumsave Otoyo kwa jina lake?
Hiyo jina ndio poa. Unaweza kuwa tu umesave mtu mine, dear, lakini kwa roho hakuna.
Hiyo jina ndio poa. Okay, naomba tuangalie kwa messages. Bro, naomba msonge hivi tuangalie sisi wote kwa pamoja.
Ndio.
Hapa messages. Naona message ya kwanza hapa ni Safaricom. Tuendelee kuangalia ingine. Yenyewe ni Otoyo. Otoyo nisaidie credo ya 200. Like bro, hadi kukuitisha credo lazima kuite na jina lako Otoyo.
Hivyo hivyo ndio ananitaliliza.
Hadi anakuita kwa watoto wako hivyo Otoyo, ama mkiwa pamoja, mkiwa na yeye ndo anakuitanga Otoyo?
Hata huenda watoto pia wenyewe wanaanza kuniita. Hata dadi imepotea.
Imepotea, wote wanakuita Otoyo tu.
Lakini ni vile ni jina la usanii tu.
Like unasikia DJ Otoyo.
Yeah, kabisa.
Alright, tuendelee kuangalia. Mommy, kuna mtu fulani hapo umesave mommy. Mommy ni nani? Ni mamako?
My mom.
Okay, acha tuendelee kuangalia. Airtel, Ni ya bundles zimeisha. 75% used up. Kuna mtu fulani hapo umesave kama David. David nani mwanadada?
Beshte tu Arifu.
Ni beshte. Bro, like nikuulize, unajua huyu mtu anajulikana kama David?
Ah, simfahamu mimi.
Haumjui? Hebu tuangalie hizi messages. Kwanza si messages, ni please call me thank you. Like nikuulize, beshte yako mwanaume anakutumia please call.
Sana naweza tuma tu ni mkoa.
Nikuulize, mlikuwa mnafanya biashara gani?
Workmates wangu tu.
Ni workmate wako. Like nikuulize, bwanaka namjua ama hamjui?
Ah, hawezi jua mwenye nafanya kazi na. Si mtu mbaya lakini.
Acha tuingie kwa WhatsApp. Naomba nifungulie, umeweka fingerprint hapo WhatsApp.
Hapo sasa.
Hapo ndo ulikuwa unashuku na maneno.
WhatsApp. Hapo hapo hapo.
Naomba unifungulie hapa. Otoyo, lakini amekupin wazee, amekupin. Hata kama amekusave Otoyo amekupin. Naona wewe ndo wa kwanza hapo juu. Una feel aje bro vile umepiniwa hivyo?
Lazima nikwange wa kwanza. Mimi ndiye kichwa. Nikuwe hapo juu wengine wakiteremka bana.
Wewe ndo kichwa ya familia.
Kabisa.
Okay. Hebu kuna majina zingine zinakuanga sensitive like babe, honey, darling. Hebu tu search hapa tuone kama ni gani ita pop up.
Hilo jina nilisikia mara ya kwanza kwanza bana.
Ulisikia? Acha tuangalie hapa. Kuna mtu ameita love. David. David ni nani mwanadada? Ana have a lovely night.
Hapo siwezi elezea kiundani sana.
Lakini best yako vibaya sana.
Arifu wa ndani.
Unajua naona na yeye alikwambia hiyo tool. Hakuna kitu mlikuwa mmeongea tena.
Yes. Hakuna.
Hebu tuingie hapa kwa status privacy bro. Tuangalie kama ameposti mwanaume ama amepost kitu mbaya alafu akakuficha.
Ama nimenipost.
Ameficha mtu fulani anajulikana kama David. Watu wengine wanaonekana. Wewe hujafichwa lakini ameficha David. Ashai kuweka status bro.
Ah, sijawahi naonanga mara moja tu for a while.
Mbona umeficha David asione hiyo, David asione nini? Asione hiyo status.
Kumficha hapo hata haina shida yoyote.
Lakini mbona uliamua kumficha?
Kwa siku nataka aonekane, aone ama aone vitu zingine kwa simu yangu, message.
Aone vitu zingine. Bro, una feel aje wakati mpenzi wako yani anaamua kuficha mwanaume mwingine asione vitu zingine?
Hapo sasa ni mahali nilianzia nikakwambia kuwa hata nikiona akiwa na ndugu yake naogofia maisha yangu, na hivyo hivyo ndio anafanya. Sasa huyo Devi ananiambia ni workmate wake, sijui kama ni workmate kivipi sasa,
Nikuulize mwanadada, hii time tulikuwa tumeongea na wewe hapa, nimeona ukidelete messages before nifikie simu yako. Ulikuwa umedelete messages za nani? Be open for once, eh? Ama tu restore messages tuone umedelete za nani?
Hebu restore.
Tu restore. Wewe anajiamini bro, si ndio? Like ni kama akucheat.
lakini kuna doubt.
Unajidoubt. Lakini design amesema tu restore, hiyo ita take long kidogo, eh?
Ita take long.
So, acha tuangalie kwa normal messages, kwa call logs. Acha tuangalie kwa call logs. Amekupigia Otoyo. Mazao umesave na jina Otoyo. Mam, unapenda kupigia mamako sana.
Mimi naona kila kitu iko fresh hapa bro. Hata kama ni kama hapo kwa vitu zingine amedelete. Wewe utasemaje?
Lakini kuna Devi hapo, huyo Devi.
Devi ndo umeshuku sana.
Yeah.
Lakini
Labda tukampigia simu tumuulize ya nani.
Tunaweza mpigia?
Hata mkimpigia mnaweza mpata, lakini mkitaka mpige tu. Sina noma.
Bro, wewe anajiamini. Devi ni kama ni best yake tu, haina maneno.
Lakini tutapiga tu confirm.
Nataka tupige. Uko na credit?
Credit hakuna, aweke credit.
Hakuna credit.
Na naweka credit. Umesikia ameniitisha pesa ngapi?
Eh?
Ruabe.
Hebu tupigie Devi. Naomba ufungue tena image lock. Tuone kama itaingia. Okay, acha tupigie huyu David. Tuone itakuwaje, sio? Hebu tusikie huyu David. Tumpigie, si ndio?
Piga.
Acha
The mobile subscriber cannot be reached.
Bro, David ako mteja bro.
Samahani, mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa
Haina noma ba.
David ako off bro. Like sasa tuseme like kuna doubts lakini sijui hapo tutafanyaje, sio?
Hapo tuta confirm tu baadaye.
Tuta confirm baadaye. Naomba ushike simu yako mwanadada. Bro, naomba unifungulie simu yako tuangalie hapo tuone kama itakuwaje au sio bro?
Kabisa.
Naona kwanza umeifungua tayari. Unaomba tuanze kuangalia na wapi, messages ama WhatsApp?
WhatsApp.
Ay, WhatsApp unaishuku sana.
YouTube sana sana.
WhatsApp.
YouTube.
YouTube. YouTube hakunanga vitu mbaya bro.
Hakunanga vitu mbaya.
YouTube ni kuangalia mavideo eh? Ama ni aje mwanadada?
WhatsApp.
Hebu tuangalie hapo WhatsApp. Nifungulie, umeweka fingerprint bro. Darling. Kuna mtu umesave hapa darling na ukampeni bro. Darling ni nani bro?
Ah, darling ni msichana mwingine pia yeye anamfahamu.
Unajua darling?
Unaweza save mtu darling?
Bro, unaweza save mtu darling, eh?
Darling.
Yeah, darling inamaanisha nini?
No, darling ni mpenzi wako.
Unaelewa aje na darling?
Hiyo jina ya darling si jina poa. Ufai mi umenisave aje kwa simu?
Okay. Ukisema mtu darling
Sasa kwanza tujaona vile
Hebu angalia venye amenisave yangu.
inamaanisha nini?
Umemsave aje bro?
Nimemsave my dear.
Hakuna mtu ameseviwa my dear hapa bro.
Iko. Hebu angalia vizuri.
Hakuna.
Angalia kwa call log si mwenye nimempigia kwa msa hapo ni yeye.
Call logs, acha tuangalie bro. Bro, umemsave kama Eunice bro. Si alisema anaitwa Eunice. Hebu sema namba yako tuangalie.
Ndio hiyo, ndio hii tu.
Bro, umemsave kama Eunice bro.
Na una
Hapana, ni my
Na
save wasichana wengine
dear.
umesave mtu mwingine darling.
darling.
Surely honestly bro.
Hapana. Nimemsave my dear.
Hapana bro, hebu angalia.
Ni Eunice, ndio hii?
Si umemsave Eunice. Bro, mbona unaanza kudanganya tuko na evidence?
Eunice. Una save mademu wengine darling.
Ah, hapana.
How?
Bro, hebu jieleze bro. Mbona unacheat dem mrembo mrembo kama huyo bro?
Mbona unanicheat? Na unakataa nikiongeleshwa na wewe umesave msichana mwingine darling. Yangu umesave Eunice.
Nimekusave vizuri tu my dear.
No, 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 no. Sina, nimeona kwa simu umesave darling.
Siwezi Hapana, my dear.
No, no. Unanidanganya, unanicheat.
Ah, calm down my dear.
No, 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 no. Darling kwa simu. Na mimi umenisave Eunice jina yangu.
Bro.
Hapana, sijakusave Eunice.
Na mimi ni mpenzi wako. How?
My dear, nimekusave my dear.
No, no.
Bro, umesave kama Eunice.
Eunice.
Angalia tu hapa.
Uoni?
Bro, acha kunikanyaga mguu, sitakufanyia
Eunice.
Hapana, hapana,
favor. Sita kunikanyaga.
Hakuna mtu atakutetea hapa.
Bro, bro, hapana.
Hapa nakuanga neutral.
Si mambo na kutetea.
Eunice umesave mwingine
Mbona nikanyaga mguu bro?
Hapana.
darling.
Hey.
Hebu bro, nikuulize.
Yeah.
Huyu darling umesave darling ni nani kwanza?
Anamfahamu yeye.
Ni mpenzi
Si mpenzi wangu, hapana.
Anamfahamu.
Darling aje yangu umesave Eunice.
Eh, mbona ukamsave?
Hapana.
Namba yangu Eunice, hata afadhali yangu nimekusave Otoyo.
Otoyo. Eh? Yeye ukaamua kumsave
Jina ya mtaani, jina no.
Pia hii ni Okay, uko na namba ngapi? Njoo, njoo, njoo.
Angalia zote amesave Eunice.
Hapana.
Okay, sema namba yake ingine hapa tuangalie. Ama hebu tuonyeshe hiyo imesave darling.
Si ndio hii ingine? Ona ingine amenisave eti mama watoto. Umesave wengine darling.
Hey, bro. Bro, mbona unafanya hivyo bro?
No.
Hmm?
Mama watoto pia ni jina la nguvu.
Hakuna.
Ah.
Lakini umesema my dear, my dear iko wapi bro?
Hata ukisonga hapo utapata tu majina zingine za mlafu.
Hapana, huwezi pata hizo.
Hebu kwanza tusome messages zenye
No, no, no.
Huwezi pata hizo.
unachat na darling.
Hata wachia tu hapo.
Ah, bro.
Hapana, acha tuangalie kila kitu.
Ah, bro, hapana bro, acha tuangalie.
Wachia tu hapo. Wachia tu hapo.
Ah, bro, acha tuangalie tu.
Ama ukae na madarling wako mimi nijipee
Eh. It's either tuangalie bro,
Hapana. Huwezi jipea shughuli.
Kanyaga kubwa kubwa. Ah, ah.
Kwa hiyo miaka huwezi kajipea shughuli.
Bro, lazima tuangalie tuone kila kitu hapa ni inakuaje, si ndio mwanadada?
Ona darling yangu Eunice.
Eh? Yako, hebu tufungue messages.
No. Ngwa.
Yeah. Hello honey, I really love you.
Ona.
Bro, acha kuchukua simu bro. Naomba bro.
Ah, ah, si ndio maana unaona simu yako unakatanga nayo. Kuna mapenzi wengi, wewe utakaa
Bro, mbona una cheat,
Hapana.
peke yako, acha mimi nikanyange kubwa.
Sina mpenzi, ni wewe tu, ni wewe tu.
No, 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 no. Mimi mama watoto.
Ah,
Ama ni venye unaona nimechapa.
Au
Sijachapa my dear. Wewe ukaa peke yako.
Kwa miaka 5.
Kaa na madarling wako. Acha mimi.
Hapana.
Bro, mbona cheat bro? Mbona cheat?
Siwezi cheat.
Ana cheat.
Ngoja bro nikuulize swali eh. Oh, Si poa kudanganya. Unajua mpenzi wako anakupenda alafu
Ana cheat, unaona?
Hapana,
unamdanganya bro. Mbona
Simu
my dear, my
unamdanganya bro?
yangu si umeona kuna kitu umepata kwa simu
baby, my baby.
Bro,
yangu?
Tulia,
hata kumshika na
Kuna
tulia, calm down.
unamcheat bro. Hata
kitu hapana, unanicheat.
Hapana, siwezi
kumshika na unamcheat bro.
No.
mcheat.
Hmm?
Si hebu angalie.
Ah ah.
Sasa itabidi ukae na hao wapenzi wako,
Hapana,
Hii ni gani bro?
mimi nikanyange.
Mbona acha kuzima,
hapana.
Simu yangu kuna kitu umeona?
mbona unazima simu bro?
Siwezi kasima,
Eh?
Kuna si kitu
siwezi
Fungua.
umeona kwa simu yangu?
kasima, siwezi kasima.
Eh, achia hapo tuendelea kusoma hizi messages.
Hapana.
Acha kudelete bro, surely.
Ana delete, achana
Si
Ah ah.
naye hata
kudelete.
Eh?
delete una delete, nilishaona kila kitu.
Ngoja. Baby, baby, calm down.
Afadhali hivyo hata simu yako imefunguliwa unakatanga na simu yako.
Hapana, hapana.
No.
Bro,
Baby.
No, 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 no.
mbona mcheat?
Ana cheat.
Eh? Ama ni vile
Baby.
Ama ni venye ati
umemzalisha watoto wawili sasa unaona amechapa bro.
Hapana.
na niko na ball.
Eh?
Ah,
Ni ukweli uko na ball?
Hey, hii na hii flash. So wewe utakaa nao madai.
wesi.
Bro.
Baby.
Bro, mbona unafanyia mwingine hivi bro?
Ati juu so unaona nimechapa mimi.
Hapana, sijamfanyia kwa ubaya, sijamfanyia
Hmm?
Simu yangu kuna kitu umeona ime
kitu. Hapana.
Bro, hatujapata kitu mbaya. Unajua ni kama alikuwa anakudoubt eh?
Hapana. Hawezi akanitauti na hakuna kitu baya nimeweka.
simu yako nimepata umenisave Eunice, Eunice.
Hakuna kitu baya kwa simu yangu.
No.
Bro, tunaweza hebu nifungulie simu imejilock. Mwanadada, naomba ukuje tuendelee kusoma messages. Ah ah bro, acha.
Hizo message hata tunasema unaona ana delete.
Weka ekea tu hapa.
Ona ana delete.
Hawezi delete bro. Naomba ekee tu hapa, nifungulie hapa.
Hapana.
Niwekee fingerprint.
Kama tushaona
Wacha niweke fingerprint.
Ah ah.
amesave dali, ona anataka kudelete.
Eh. Hawezi delete. Achia hapo bro, imefunguka.
No.
Eh.
Imefunguka bro.
Ana cheat huyu, hata ukiangalia una
Mhm. Ngoja.
Siwezi, siwezi, siwezi.
cheat, unani cheat direct. Si nimeona.
Hapana, ucho.
Ngoja.
Umeona
Hata afadhali hivyo simu
Message
nini sasa?
imefunguliwa.
nyingine ndo hii.
Umeona?
Ati ngoja.
Cheki, cheki message.
Ngoja bro, acha nishike bro, naomba acha nishike.
Unashika nini ona? Ingine ni hii imeingia.
Ulisema bibi yako sasa unamuitanga Yoni. Sasa itakuwaje akijua?
Ati Eunice mama watoto.
Hmm? Itakuwa aje?
Ana cheat huyu, mimi hata sina
Hapana.
Amekuuliza itakuwa aje?
shughuli zako mimi.
Hebu nione vile umemreply eh. Ah, hii inafukuza hadi simpendi. Unaita mpenzi wako hii inafukuza.
Ati hii
Hapana.
Eh?
inafukuza hivyo ndio unaishi. Hapana, no, no, no.
Hapana. Angalia conversation kwanza nini tulikuwa tunazungumzia.
Bro.
Baby, come, come.
Bro, kwani bro
Ngoja.
Usinishike mimi, hapana, no.
Njoo, njoo, njoo.
unafikiria ukifanyia mrembo kama akitoka hapa hawezi patana na mtu mwingine bro?
Hiyo siwezi. Kaa nao madalling wako.
Hmm?
Hapana. Hata yeye mwenyewe anajiamini nampenda.
Yaani unani mimi penye nakupenda hivyo?
Si hata wewe mwenyewe unajua nakupenda.
Hapana, hakuna upendo hivyo.
Hapana. Hata wewe mwenyewe unaamini nakupenda.
Bro, mbona unamcheat bro?
Siwezi mcheat.
Hmm?
Ni vile tu agusangi simu yangu.
Wewe utakaa nao. Acha mimi niishie zangu.
Hapana. Huwezi uishie uende wapi?
Wewe kaa nao madalling wako. Acha mama watoto akanyange kubwa kubwa.
Uende wapi?
Ati niende wapi?
Uende wapi?
No.
Mimi mwenyewe nakutrust, eh?
Mimi hapana, hapana. Hata ufai kuongea, unafaa unyamaze mbele yangu.
Siwezi nyamaza, utanyamaza aje?
Sasa tumeachana.
Hapana, hatuwezi achana. Tutaachana kivipi?
Ngoja mwanadada nikuulize, wajua kama mtu amekosa kuna ile kitu tunasemanga
Tutaachana kivipi?
Hakuna.
reconciliation. Bro.
Huyo hawezi badilika. Huyo unaona venye ako na mademu wengi kwa simu.
Hmm?
Mimi amenisave Eunice.
Na kuna wengine bado bro, unajua hatujaendelea kuangalia hapa.
Mama watoto. Hebu angalia venye ako na mademu wengi kwa simu.
Eh?
Hapana, hiyo.
Ona mwingine hadi ameweka DP ya nude.
Hiyo itawezekana.
Bro, wewe ni mtu kuna familia na bado una entertain nonsense bro.
Ona na ako na familia na anatarajia mtoto mwingine.
Hmm?
Hapana,
Wewe
Ah, angalia.
bro.
hata simu
Hebu angalia hii picha. Sio ni mtu ameweka nude DP.
si ni ona ameweka.
Hmm?
Hebu angalia kama kuna mahali nimeweka mimi.
Bro, honestly, sote tunaendelea kuangalia vitu kama hizi ndani bro.
Ah.
Hmm?
Hiyo itawezekana.
Ah, hmm?
Wewe itabidi ukae nao mademu wako.
Hapana, bibi yangu anajua.
Hata mimi niingie mtaa kwani
Sasa nitakaa na wao aje?
Bro, unasikia statement
Aje sasa.
itabidi
mrembo wako ameongea, aingie mtaa ama afanyaje bro?
nitaingia mtaa.
Hmm?
Hey.
Hawezi ingia mtaa.
Hmm?
Kwanza hata leo siku haishi.
Nikuulize hiyo, acha nikuulize mwanadada, nikuulize hiyo kuingia mtaa unamaanishaje mwanadada?
Ni tuachane azin.
Mhm.
Cause
Mkiachana huyo kuingia mtaa inamaanishaje? Sijaelewa vizuri.
hata nenda nijifanyie kazi aache.
Hmm.
Kazi gani?
Unajua kama umepatikana unafanya makosa bro, like unafaa ku apologize. Ufai kuendelea kujitetea sijui umemsave my dear. Bro, hakuna kitu kama my dear hapa. Si tumeangalia, si usiboeke mwanadada. Si tumeangalia hapa hujamsave mwana vile umesema my dear bro.
Hakuna hii
Ni kweli, ni kweli bro.
Eh? Like unajua mwanaume ni kujieleza.
Lakini naelewa,
Kama umepatikana na mistake bro, unafaa kujieleza, sio?
ndio.
Mwanadada, naomba umsikize kwanza bro. Nataka uconfess useme tu ukweli. For how long umekuwa ukimcheat na umekuwa ukifanya na nini na huyu mrembo mwingine mwenye umesave my darling?
Enyewe babe, babe.
Usiniite babe.
Naomba, naomba baby, nisikize tu babe.
Niite Eunice. Niite tu.
Hebu kwanza muite Eunice juu
My dear.
Niite Eunice,
umemkasirisha bro.
Okay, Eunice,
Eh.
umenisave Eunice,
Eunice, Eunice.
Mhm.
niite hivyo.
Mm.
Naomba, naomba.
Mhm.
Nimekucheat, nimekucheat, ni sawa, ni sawa,
So you've been cheating your lady, your woman bro?
Unasikia?
nimekucheat. Ngoja, ni sawa.
Hmm. Hmm.
Naomba msamaha.
Usinishike.
Mhm.
Sikiza baby, baby.
For how long? Umenicheat for how long?
Mhm. Jieleze bro.
Kama wiki moja peke yake tu.
Wiki.
Eh,
Wiki bro. Like
yeah.
No.
umekuwa ukimcheat for a whole week bro.
Hiyo sio wiki.
Eh, wiki peke yake tu.
Bado unaendelea kunicheat.
Ngoja nikuulize mwanadada.
Hapana.
Kuna wakati alikuwa amepotea hapa ama kuliendaje? Hmm? Wewe ndo nauliza mwanadada. Kuna wakati amesema amekucheat kwa wiki. Kuna wakati mwingine alalangi kwa nyumba labda.
Sometimes alalangi nikimuuliza ananiambia ako job.
Ni
Kumbe
Mhm.
kazi, ni kazi, ni kazi
yeye anakuanga huko kwa wasichana. No.
Hmm?
nafanya.
Bro, like ulalangi kwa nyumba vile amesema nini?
Okay, mimi huwa ukipata na nimetuma kazi nje,
Anadanganyanga ako kazi.
Mhm.
lazima nikalale nje ndio nikirudi.
Mhm.
Hata yeye mwenyewe nampigia simu, sijawahi mpigia simu nimwambie kama leo siingii ama leo ya, lazima nimwambie kama leo siingii, namwambia siingii.
Eh. Eh. Mhm.
Yeah.
Like huyu mrembo mwingine umemfanyia nini bro?
Huyo mrembo mwingine, wacha niseme tu ukweli, ni mrembo ambaye tulikuwa na yeye wakati tulikuwa high school. So
Ngoja mwanadada, naomba uangalie, ameamua kufungua roho.
Huyo mrembo tulikuanga kwa wakati wa high school. So tulikuja katikati tukaachana naye.
Naam.
Na vile sasa nilikuja nikaoa mrembo wangu hapa, vile nampenda tu. Ni vile tu alikuja Yeah.
Lakini umesema high school bro. Nikiangalia hii message, hii ulikuwa umemtext Thursday na leo ni Friday bro.
Yeah. Yeah. Sasa ni ile tu conversation, mtu akikutumia message huwezi ukalenga, ama akikufurahi
Lakini naona message zenye umeandika hapa ni za mapenzi bro.
Lakini si kwa ubaya ile. Alikuwa tu ni rafiki yangu, lakini naomba tu msamaha, tutaachana tu naye. Yeah.
Ame promise like ataachana na wewe mwingine. Unaonaje akifanya hivyo mwanadada?
Hata venye anaongea huyu ajui chenye anaongea. Hakuwe open.
Nimesha kuwa open.
Like unataka akae open kivipi juu naona amejaribu kujieleza hapa.
So ni tukisikizana na yeye.
So utafanyaje mwanadada vile umepatana kucheat utafanyaje?
Tutaongea hiyo nikiwa na yeye.
Tuongea hiyo ukiwa na yeye.
Fika kwa boma.
Like bro, unajua tunafaa kusolve hii kitu na very good way.
Ndio.
Like unajua akienda kwa nyumba labda ataenda kuchukua manguo zake watoto aende ame. Labda sasa unajua nitakuwa nimeleta trouble kwa familia bro.
Wenyewe juu ni kuingilia, lakini naomba tu msamaha, a cool down, aache temper, aache pressure, ili akuje tu tukae pamoja naye. Yeah.
Like mwanadada, wewe unaona tufanye aje hii kitu? Juu already ashapatikana kana kucheat. Bro, unaona umekasirisha mwingine hadi ameshinda kuongea bro.
Baby.
Hebu muongeleshe bro. Can you try to be
Nisikize, nisikize baby.
Niite Eunice.
romantic to a woman?
Okay, Eunice, nisikize. Eunice, nasema hivi.
For one week.
Sawa, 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 baby.
No.
Nimemkosea, nimekukosea, lakini naomba tu nisikize, nisikize tu. Bro, sasa unaona shida yenye unaniletea bana.
No, naomba ushike simu yako bro.
Hebu jaribu kumuongelea.
Unajua mimi
Naomba tu uweze kumuongeleza bana.
Unajua bro, wewe ndo unafaa kumuongelesha juu unajua mi hata okay naweza kuombea msamaha. Lakini wewe hujaomba in a very good way yenye anaweza sema like umeamua kuachana na wewe mwingine mpendane bro.
Ndio nataka niangalie huku. Nataka kuomba msamaha.
Bro, naomba umkaribie bro.
Baby, baby, naomba, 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 naomba nikuongeleze.
Ah.
Baby, naomba.
Niite Eunice, usiniite babe zako.
Sawa, Eunice, Eunice, kutoka leo nakuomba tu, kutoka leo sitakukosea, nitarekebisha simu yangu kutoka leo ni yako.
Wewe huwezi rekebisha wewe. No, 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 no. No.
Wacha nikwambie tu ukweli, simu yangu kutoka leo itakuwa tu yako.
Chukua simu, futa hizo majina.
Sika mwenyewe ufute,
Bro, hebu
Block hizo namba zote.
no, mfungulie bro.
sika mwenyewe ufute.
Futa na mikono yako.
Okay, delete hizo messages akiangalia na ublock everywhere bro.
Sio ndio umesave. Block.
Yeah.
Naomba uangalie hapa usije ukasema labda hajafanya vile ulikuwa umesema.
Baby, mistake inafanyika na kila mtu.
Block hii, futa hii na block zote. Ati darling.
Mbona unaacha hiyo ingine bro?
Zote. Fungua WhatsApp.
Ublock WhatsApp na udelete. Udelete hizo conversations bro.
Baby, naomba sitakukosea wakati mwingine, sitakukosea. Ni majaribu tu. Hata wewe confirm.
Hebu confirm.
Futa hizi picha za mademu zenye umejaza hapa.
Hey bro, mazee, hiyo simu yako kumbe iko na makosa mingi hivyo eh?
Picha hata wewe mwenyewe unaweza niambia nisaidie simu yako nipige picha.
Lakini hizo hapana, kuna picha zingine zinakaa kueleweka. Sasa unaona mmeshikana, anakaribia kama mnapeana munju. Hiyo si kitu normal bro. Like ungepata naye anakufanya hivyo hadi mngekosana.
Angalia tena kwingine.
Fungua inbox.
Hebu fungua inbox. Kumbe ulikuwa unamshuku cha ukweli.
Huyu.
Eh? Like ulianza kumshuku lini mwanadada?
Baby, ni trust tu.
Huwezi kaa na mtu akibadilika mtu unaonanga.
Like attention yake ilikuwa imeanza kutoka kwako.
Baby, nakuomba, nitakutunza, nitakuenzi.
Usiniite mabebi zako. Mabebi zako sitaki. Niite Eunice.
Eh bro, umekosa, umekosa.
Na hiyo jina yangu save tu hivyo, usitoe hiyo jina. Save tu hivyo Eunice.
Lakini bro, si poa kusave mtu wako hilo jina. Yeah, at least ulisema hilo jina Otoyo ni jina la usanii yani. Like bro, wajua si poa kusave mpenzi wako kwa jina lake bro.
Ni kweli, ni kweli.
Wewe unaonaje utafanyaje mwanadada? Msamee tu in case ukipata next time anakucheat then unaweza react. Unaonaje utamsamee? Juu amedelete hiyo number aka block.
Aniambie nikipata siku ingine anataka nifanyie nini.
Bro, jibonge bro.
Baby, sawa, wacha nijitetee tu.
Ajitetee.
Juu Simu yangu, wacha tu itakuwa simu yetu. Utakuwa unatumia vile unataka, utakuwa unaangalia kila mahali unataka. Sawa, kutoka leo nakuhakikishia kuwa nina hapa ya kwamba sitakukosea mara nyingine. Baby, nisikize tu.
Wewe unaonaje mwanadada? Si ameapa hadi amesema ameapa. Akikuchezea utatake reaction.
Nitaproof aje ameacha.
Bro, atajua aje?
Chukua simu yangu.
Like kumpea simu wajua bro, mnaweza patana na huyo mpenzi mwingine bado mfanye vitu mbaya.
Hatuwezi, hatuwezi. Siwezi. Nitakupruvia tu, utaangalia tu kwa matendo.
Unaonaje utamsamehe? Juu ameamua tu, amefungua roho, amesema amekucheat kwa wiki moja, amekuwa na mrembo mwingine, si umsamehe tu jamani.
Kwa mrembo ako side gani?
Anakaa Utawala.
Nakaa Utawala.
Yeah.
Hapo kumaanisha unaenda unalala kwake wakati unasemanga haukuje eti uko kazi.
Nimeenda tu huko mara moja tu.
Ilikuwa usiku ama mchana bro?
Usiku.
Ilikuwa usiku.
Usiku nilikuwa kazi, ilikuwa mchana.
Ulienda mchana?
Yeah.
Mchana huwa anaendanga ama bado anakuanga wapi mwanadada?
Mimi sijui mara ako kazi, anaweza fanya kazi usiku na mchana.
Hey, bro.
Amke asubuhi aingie kazi akose kurudi kwa nyumba.
Kuna wakati kazi inakuanga mingi, mnaambiwa mmeshifti.
Huyu ni player huyu. No, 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 no.
Eh.
Lakini bro, mazee usiwahi rudia tena. Mwanadada, naomba tu msamehe tu kwa leo.
Ukweli na
Ukimpata na makosa ingine, unajua mimi sijakaa kuharibu ndoa za watu. Ni ile yani tunarekebisha, tukipata mtu ana cheat, vile tumepata jamaa wako ana cheat hivi tunamrekebisha, ana change. Asipo change, utacheza kaa au sio?
Nitacheza kama mimi.
Naomba umsamehe tafadhali. Juu kama si mimi ungekuwa unajua kana kucheat, mngeendelea kuishi kwa maisha yenye si ya kawaida.
baby, naomba unisamehe.
Si aombe msamaha.
Bro, si uombe msamaha bro.
Baby, ninakuenzi, ninakupenda.
Ama unataka aombe msamaha njia gani? Kwa njia gani?
Hakuwe serious.
Naomba tu nisamehe.
Hayuko serious na kuomba msamaha.
Niko serious, niko serious. Kukuoa kwa miaka 5, si wewe unaniambia siwezi kuwa serious. Niko very much serious. Ninakupenda, ninakuenzi. Naomba tu nisamehe kwa kosa lenye lilifanyika. Sitarudia tena. Naomba tu nisamehe.
Ah. Aki si umsamehe tu tafadhali.
Naomba.
In case akikuchezea tena utaona vile utafanya.
Nakuomba.
Sawa, nimekusamehe.
Umenisamehe?
Uko sure umemsamehe kabisa?
Nipruvie.
Nimemsamehe.
Nitajuaje umemsamehe?
Umenisamehe?
Hebu muhug tuone kama umemsamehe. Bro, naona kama angekuwa na mapenzi ya kukupenda bro, sasa angekuhug bro.
Baby. Ah. Enyewe ni bibi yangu, ninampenda, hata yeye ananipenda, hata yeye mwenyewe anajua. Hata kama anasema eti tuachane, lakini mwenyewe anajua tu hatuwezi achana.
Amweza bro, bado naongea hivyo na umekuwa ukicheat bro.
Ukicheat na hata unafaa unyamaze.
Hapana.
Bro, acha kuwekelea shetani bro, nikuulize hivi.
Ni shetani tu anaingilia katikati, lakini baby, ndio.
Hebu angalia ile kamera waambie wanaume wanacheat pale nje wafanye aje bro. Hebu advice wenye wanacheat huko nje.
Wanaume mwenye mko pale nje na wazee bana, tunza mke wako mwenye mko naye, wacha hao wengine bana, wataweza kuharibia ndoa ya kesho, huwezi ukajua. Unaweza mjua kuwa yule mwingine unakimbilia pale ndiye atakuwa mpenzi wako, kumbe wewe mwenyewe unajipomoa. Tunza mke wako mwenye mko naye, nami nitamtunza wangu mwenye niko naye. Nashukuru.
Mwanadada, nikuulize, vile umeona sasa na kucheat hivyo. Unajua kuna wanadada wengine pale wawake wanadanganywa kwa mapenzi, wanafikiria ni wao peke yao, lakini pale chini ya maji kuna wapenzi wengine, kuna mizizi ya wapenzi, sio? Ungependa kuambia nini ukiangalia ile kamera?
Advice yenye naweza wapea ni kuwa wakuwe makini na wasikufe moyo.
Like sasa mkifika kwa nyumba mtaongeleshana vizuri ama hii kitu mmefika hapo hivi mkifika kwa nyumba mwanze kuletana, mtu akikosa sijui nini vitu kama hizo.
Baby, hata sasa hivi tunaongelezana mzuri,
Hiyo imeisha.
Imeisha? Kwa sure.
si ndio? Eh.
Sasa nimeshukuru kwa wakati wenu, si tutapatana wakati mwingine jamani.
Nashukuru.
Lakini bro usikue cheater bro. Mtu mwenye anakuanga cheater ikwangi poa.
Yeah. Ni ukweli, nitafuatilia.
Sawa. Sasa nimeshukuru.